Taarifa za biashara, tuangazie taarifa nyingine ya kitaifa, alafu baadaye bila shaka nitakupeleka kwake Kipnusu ambaye yuko tayari ashafika ndani ya studio atueleze mengi zaidi kuhusiana na spoti. Na maafisa wanane wa polisi kutoka kitengo kilichovunjiliwa mbali cha SSU wanaotuhumiwa kuhusika na kutoweka kwa raia wawili wa India na dereva wao wa taksi wamemshutumu mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa kupuuza agizo la mahakama la kufanyiwa uchunguzi wa DNA. Kupitia kwa mawakili wao Danstan Omari na Omayio Aranga, maafisa hao wanaozuiliwa wanadai kuna njama katika kuchelewesha uchunguzi huo.
Baada ya kuzuiliwa kwa karibu mwezi mmoja kwa madai ya kuhusika na kutoweka kwa raia wawili wa India pamoja na dereva wao teksi, maafisa wanne wa polisi kutoka kitengo cha polisi kilichovunjwa cha SSU wanahoji ni kwa nini hawajafanyiwa uchunguzi wa DNA kama ilivyoagizwa na mahakama.
We wrote to the Internal Affairs Unit requesting to know the progress they have made now that we are drawing close to the end of the 30 days that they had sought. Interestingly, to date, the Internal Affairs Unit who are investigating this matter are yet to escort our clients to the National Forensics Lab at the DCI headquarters.
Kwenye barua kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma, washukiwa hao wanadai kuna njama ya kuwapeleka kwa mtaalamu wa serikali kwa uchunguzi huo.
Unless there is a review of that order by a court of competent jurisdiction, our clients will not set foot at the government chemist.
Mawakili Danstan Omari na Omayio Aranga wanaowakilisha maafisa hao ambao kwa sasa wanazuiliwa wakisubiri kukamilishwa kwa uchunguzi, wamedai kwamba hakuna uchunguzi umeanza kubainisha waliowateka nyara raia hao wawili wa India na Mkenya ambao miili yao ilipatikana katika mlima wa Aberdare.
They are being told to implicate their seniors, their superiors in the abduction and disappearance of the two Indians plus one taxi driver.
They should not hold the entire nation at ransom for the simple reason that these were officers who were highly trained in the special service unit and who didn't have any jurisdiction in terms of how they work.
Katika kesi hiyo maafisa hao wanazuiliwa, lakini mahakama ilimwachilia huru mmoja wao kwa bondi ya kibinafsi ya shilingi nusu milioni. Ben Chumba, Darubini.